Shukran jazila kwa kuichagua KTN leo usiku huu wa leo. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Damian Evans. Tukianza na masuala ya elimu ni kwamba wanafunzi wote waliofanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE sasa wanatarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza tarehe 3 mwezi ujao wa Mei. Hii ni baada ya zoezi la kuteua shule watakazojiunga wanafunzi hao kukamilika hivi leo. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Emmanuel To, ukosefu wa miundo msingi katika shule za upili unatarajiwa kuzua changamoto nyingi shule zitakapofunguliwa.
Wiki mbili tu baada ya matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCPE kutolewa, sasa takriban wanafunzi milioni 1.2 wamefahamu mustakabali wao baada ya kujua shule za upili watakazojiunga nazo. Huenda ikawa ni afueni kwa wazazi baada ya waziri wa elimu kusema kuwa shule hazipaswi kuwashurutisha wazazi kugharamia mahitaji yasiyokuwa ya kimsingi mbali na karo.
We are committed to ensure that parents and guardians with learners who will be joining Form 1 are not overburdened with the unnecessary requirements that increase the cost of education. The idea here is to admit the Kenyan child into a Kenyan public school.
Karo wazazi wanalipa. Shida kubwa ni pesa ambayo inaitwa remedials, inaitwa motivation.
Katika taarifa yake Jumatatu, Profesa Magoha pia alitangaza kwamba wanafunzi wote wamepewa nafasi kujiunga na kidato cha kwanza chini ya sera ya serikali ya kuhakikisha kuwa 100% wanafunzi wanaendelea na masomo yao.
We will continue to work with the Ministry of Interior and coordination of national government to facilitate enrollment of every child in secondary school to actualize the 100% transition policy.
Wanafunzi 38,797 walipata nafasi ya kujiunga na shule za kitaifa, huku wengine 2,000 wakipata fursa katika shule za walemavu. Wanafunzi 214,960 walipata nafasi ya kujiunga na shule kuu za kaunti, huku 218,456 wakipata nafasi katika shule za kaunti. Magata Bruce Mackenzie aliyepata alama 428 na kuibuka mwanafunzi bora zaidi nchini alijiunga na shule ya upili ya kitaifa ya Alliance.
I am very happy. I thank God because that was my choice all along.
Mwaka huu serikali pia iliwapa nafasi wanafunzi kutoka mitaa ya mabanda kujiunga na shule za kitaifa. Kwa mfano, Kimberly Grace, mwanafunzi kutoka mtaa wa mabanda wa Huruma aliyepata alama 368 atajiunga na shule ya kitaifa ya Kenya High.
To work hard, never give up, keep God first, and continue having faith.
Shule ya upili ya Nanyuki High, Kabianga High School na shule ya wasichana ya Pangani ni mojawapo tu ya shule zilizopata maombi zaidi licha ya nafasi chache zilizopo. Wanafunzi watatu kati ya 10 bora nchini watajiunga na shule ya upili ya kitaifa ya Kenya High.
We have moved within 2 years, we moved from 15 subjects to 22 subjects.
Kaunti nne za Nairobi, Kajiado, Narok na Mombasa zinaongoza kwa kutokuwa na madarasa au mabweni ya kutosha kuwachukua wanafunzi zaidi. Shule za upili za St Albert Ulanda na Sironga Girls zinatarajiwa kuwa na wanafunzi wa kidato cha kwanza 864 na 816 mtawalia.
Classrooms must be completed before the end of this month. We have been trained to be regimented, to have performance-based management.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na chama cha Wiper kimetangaza kukubali ombi la aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike